Asante. Kuna mtu amepoteza kifungo hapa, hataki nguo zianguke.
Inaweza kuwa ni yangu na mtu angalie, sio yangu,
Praise God. Siku ya leo niko na furaha. Nani hanijui mkono juu? Kama unijui, just inua tu mkono.
sio yangu.
Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Daniel Maina. Nafikiri nilisikia majina yenu nyote, lakini kwa sababu yalikuwa mengi sana sijashika. Lakini kuna kitu kimoja ambacho nilifanya. Niliwapenda na moyo wangu. Sikia mko karibu tu moyo wangu. So mimi ni mtu wa furaha, napenda kufurahi kwa sababu najijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza unapojijua, si kujijua ati mimi ni Daniel Maina, hapana. Katika hali ya rohoni nikajielewa mimi ni nani. Praise God. Nikajawa na furaha. Sitaki kusema ati hamjijui, lakini inategemea. Nani ajijui mkono juu? Mnajijua? Hey. Wow. Nani atatusomea kitabu cha Warumi 3 mstari wa 20 na okay, anzia 18 mpaka 24. Mtu mmoja anisomee tu. Manake tunasomeagwa tu mstari wa 10 na wa 23, hatusomeagwi wa 24, aidha hatusomeagwi hizo zingine. Kitabu cha Warumi 3,
Warumi 3.
tafadhali nakuomba, hebu anza hapo. Hebu anza hebu soma mstari wa 10.
Warumi 3 mstari wa 10.
Aha.
Maandiko yanasema kama ilivyoandikiwa ya kwamba,
Ilivyoandikwa ama ilivyoandikiwa.
imeandikwa ilivyoandikiwa
Oh my, hapo kuna shida. Haya, tuendelee tu.
ya kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja,
Aha.
hakuna afahamuye, hakuna amfuataye Mungu. Wote wamepotoka, wameoza wote pia.
Hebu koja hapo. Ati wameambiwa wamepotoka.
Wamepotoka, wameoza wote pia.
Ehe. Goja kidogo. Mstari wa 11. Aha.
Hakuna afahamuye, hakuna amtafutaye Mungu.
Hakuna afahamuye. Aha. Hakuna amtafutaye Mungu. Aha.
Wote wamepotoka, wameoza wote pia. Hakuna mtenda mema, la.
Goja, hebu goja. Nimeletewa barua hapa. Barua inanipea lisali moja. Oh my God. Na venye tumefanya drill hapa muda mrefu. Haya, tuendelee.
12. Wote wamepotoka, wameoza wote pia.
Wote wamepotoka, wameoza wote pia. Kuoza, ngoja, unajua kuoza ni nini? Haya, tuendelee.
Hakuna mtenda mema la
Hakuna mtenda mema la, wachana na hizo zote, turuke.
la.
Aha, mstari wa 16.
Mstari wa 16. Uharibifu na mashaka yamo njiani mwao.
Oi, pole kwa wao. Haya, turuke tena. Bado mstari wa 18.
18. Kumcha Mungu hakupo machoni pao.
Aha, mstari wa 19 ni muhimu sana.
Amen.
Aha, tuendelee.
Basi twajua ya kuwa mambo yote inenayo Torati huyanena kwa hayo walio chini ya Torati, ili kila kinywa kifumbwe na ulimwengu wote uwe chini ya hukumu ya Mungu.
Aha. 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 Ngoja kidogo.
Nimengoja.
Hebu turudie neno kwa neno.
Mstari wa 19.
Aha.
Basi twajua ya kuwa
Basi twajua ya kuwa
mambo yote inenayo Torati
mambo yote inenayo Torati
huyanena kwa hao walio chini ya Torati.
huyanena kwa hao walio chini ya Torati.
Yes. Hili kila kinywa kifumbwe
Tuendelee. Ili kila kinywa kifumbwe,
na ulimwengu wote uwe chini ya hukumu ya Mungu.
nao ulimwengu wote uwe chini ya hukumu ya Mungu.
Ya hukumu. Yes.
Oh my God. Nani aliniuliza swali ya hukumu leo? Somebody asked me about the ako hapa. Haya. Tuendelee. Unasikia hukumu inakujia wapi? Haya. Mstari wa 20.
20 inasema, kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria.
Aha. Kwa sababu hakuna mwenye mwili
Mwenye mwili atakayehesabiwa haki
atakaye hesabiwa haki
mbele zake kwa matendo ya sheria.
mbele zake nani? Mungu, kwa matendo.
Ya sheria.
Aha.
Kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria.
Kwa sababu kutambua dhambi huja kwa sababu ya sheria.
Amen.
Oh my God. Mimi naona shida tupu hapa tangu tulipoanza kusoma. Mnaona kama mimi ama ni mimi naona tu?
Kuna shida tu.
Si ndio?
Mm.
Haya. Aha, tuendelee.
21.
21.
Lakini sasa haki ya Mungu
Lakini sasa haki ya Mungu
imedhihirika pasipo sheria. Amen.
imedhihirika pasipo sheria. Tuendelee.
Inashuhudiwa na Torati na manabii.
Hivyo ile torati ambayo inayodhihirisha dhambi ni mshuhuda tu ama ni ushahidi tu juu ya haki ya Mungu. Ama inaelewekaje hivyo?
Mm, ni kweli.
Na manabii pia ni mashahidi ya haki ya Mungu. Hivyo hii inatupatia tofauti ya sheria na unabii na haki ya Mungu. Ama umeelewaje? Nani anasoma?
Mimi ninasoma. Biblia inasema,
Aha.
lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria.
Lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria.
Pasipo sheria.
Aha.
Kwenda chini nasema inashuhudiwa na Torati,
Aha. Hiyo haki ya Mungu inashuhudiwa na Torati na manabii.
inashuhudiwa na manabii.
Hallelujah.
Amen.
Haya.
Mstari wa 22,
22 inasema, ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani
ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani
katika Yesu Kristo kwa wote wamwaminio.
katika Yesu Kristo
Kwa wote wamwaminio.
kwa wote wamwaminio.
Maana hakuna tofauti.
Hapo kuna shida, ngoja kidogo. Nikubalie tu nisome kidogo. Nisome kidogo mstari wa 22. Nasoma kwa kitabu cha King James Version Original Tongue, compared and translated from the original Greek yenye iliandika Biblia. Tafadhali please nielewe. Haya. Even the righteousness of God, which is by faith of Jesus Christ, unto all and upon all them that believe, for there is no difference. Hebu rudia hiyo mstari kwa Kiswahili ni kuonyesha makosa.
Kwa Kiswahili nasema, ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio, maana hakuna tofauti.
Aha. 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 Si mmeona tofauti? Are you seeing the difference there?
Mm.
Kuna mtu ameona tofauti ya venye nimesoma na venye amesoma? Kuna kitu ile imeacha.
Yeah.
Ha? Juu.